Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amefunguka mmoja kati ya watu ambao ni wako karibu sana na management nzima ya Konde Music Worldwide, inazungumzia Konde Gang. Huyu hapa si mwingine bali ni Mwijaku. Sasa Mwijaku bwana amefunguka mazito kweli kweli. Tunafahamu kwamba katika wasanii wakubwa hapa Bongo, wa kwanza ni Diamond Platnumz, wa pili Harmonize, wa tatu ni Alikiba, lakini tunajua pia vile vile kwamba katika wasanii hao wakubwa hapa Tanzania ni kwamba Harmonize tokea ajitoe katika lebo ya WCB ni kwamba amekuwa ni mkubwa kweli kweli, yani amekuwa ni tishio la hali ya juu. Sasa basi ni kwamba Harmonize of course kuna kutokuelewana kati yake yeye na Diamond Platnumz, lakini hakuna ugomvi wowote kati ya Harmonize na Alikiba, na hicho ni kitu ambacho tumekishuhudia kwa muda mrefu sana. Lakini ni kwamba Harmonize bwana amefanya mambo mazito sana sasa hivi hapa town. Ni kwamba hii ni mara ya pili tena ametrend. Alitrend kwa ile story ambazo alikuwa amezivujisha kuhusiana na maovu aliyofanyiwa na WCB, lakini pia vile vile bwana Harmonize ana trend pia kwa issue ambayo imetokea kule Arusha siku hii ya leo katika maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama. Maana ni kwamba Mheshimiwa Rais alimpigia simu arudi kutoka Marekani kwa ajili ya hiyo show, na kweli amefanya hiyo show na Mheshimiwa Rais ame-acknowledge, yani ametambua uwepo wa Harmonize kule Arusha katika maadhimisho hayo. Ni bonge moja la story limetrend sana huko town na tumeizungumzia katika video zilizopita. Sasa this time around ni kwamba tunajua kabisa kwamba Harmonize bwana hana ugomvi na Alikiba, na of course Harmonize tokea ajitoe Wasafi, kitu cha kwanza kabisa alichokifanya ni kwamba alimfollow Alikiba. You already know. Ni kwamba tokea Harmonize bwana ajitoe Wasafi alimfollow Alikiba on the spot. Yani alivyotoka tu akamfollow Alikiba kuonyesha kwamba yuko peace na Alikiba. Nao kwa vile yuko ameshatoka Wasafi, lakini nadhani huko before ilikuwa ni issue nzito sana kufanya hivyo Harmonize. So ni kwamba leo bwana tumepata update ya mmoja kati ya wadau ambao wako karibu sana na lebo hii hapa ya Konde Music Worldwide. Huyu hapa ni Mwijaku. Mwijaku tunajua kabisa kwamba anafanya kazi pale CMG Clouds Media Group, na of course katika moja kati ya vipindi vya asubuhi kabisa pale Clouds, Mwijaku amefunguka mazito, amesema kwamba kuna kolabo inakuja kabla ya tarehe 4 Disemba. Kabla ya tarehe 4 Disemba, yani kabla ya mwezi wa 12 haujaisha, mwanzoni kabisa wa mwezi huo wa 12 ni kwamba Harmonize bwana anafanya kazi na Alikiba, yani wanaingia studio kurekodi wimbo wa pamoja. Hatujui wimbo utakuwaje, lakini bila shaka utakuwa ni benga. Hiyo ni fact. Yani kwamba bila shaka kwamba iwapo kama Harmonize akifanya kazi na Alikiba, huo wimbo utakuwa ni benga, yani utakuwa ni bonge moja la hit song. So ukiachana na hayo yote ni kwamba Mwijaku amefunguka hayo na amedai kwamba kuna vitu vingi sana Mwijaku hajazungumza ambavyo vinahusiana na Wasafi na Alikiba. Hajawahi, sorry, kuna vitu vingi sana Harmonize hajazungumza kuhusiana na Alikiba, lakini ameona kwamba kwa muda ambao aliopata siku ile pale airport, na kwa sababu alikuwa yuko hari, yani yuko chapchap na nini, ndo kwanza ametua akazungumza yale machache, lakini kuna mengi sana ambayo hajafunguka Harmonize. Ni kwamba ana vitu vingi. Ni kwamba Harmonize bwana ana vitu vingi sana kavitunza moyoni. Lakini tunahisi kama vile atakuja kuvi explode siku moja, atakuja kuviachia, watu watajua kila kitu kitakuwa bayana. Hebu msikilize hapa Mwijaku mwenyewe akizungumza katika kipindi pale Clouds kuhusiana na collab ya Harmonize na Alikiba.
Na wewe ndo msimamizi.
Ya nyimbo. Video hatujapanga kufanya. Ile tumesema audio lazima ifanyike kabla ya tarehe 4. Alikiba na Konde.
Kwani Alikiba na Harmonize walikuwa na tofauti?
Watu hawajawahi kufanya kazi pamoja.
Ah, lakini hawakuwa na tofauti.
Hawakuwa na tofauti.
Oh.
Japo alipokuwepo Harmonize kulikuwa na tofauti na yeye. Na amesema kwa nini alikuwa anatumwa kumfanyia vitu vibaya Alikiba.
Haya, sasa hayo ndo mambo ambayo yamefunguka Mwijaku kuhusiana na hiyo issue mpya kabisa kwamba Harmonize bwana anataka kufanya kazi na Alikiba, na hiyo kitu imeshazungumzwa, iko mezani. Mnamo kabla ya tarehe 4 Disemba hilo swala litakuwa limeshafanikishwa. Sasa hii habari bwana, kiukweli kama unavyoelewa lazima itrend. Of course bwana, imetrend sana katika mitandao ya kijamii, huko page nyingi sana wameandika. Kama kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba mtangazaji kutoka Clouds Media na mitandao na mwana mitandao maarufu DC wa Insta Mwijaku, ni kwamba Mwijaku amegusia ujio wa kolabo kati ya Harmonize, mwanamuziki Harmonize pamoja na Alikiba kabla ya tarehe 4 mwezi ujao, yani mwezi Disemba. Kupitia kipindi cha Leo Tena ya Clouds FM, Mwijaku ameeleza kuwa kolabo hiyo itakuja kufuatia wasanii hao wawili kuwa kwenye kampeni ya usafi na uhifadhi wa mazingira ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kampeni hiyo inayosimamiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anayefahamika kwa jina la Amos Makalla. So nadhani unafahamu kabisa kwamba siku ya jana Harmonize alikuwepo pia katika hiyo kampeni ambayo ilifanyika katika ukumbi mkubwa tu pale Dar es Salaam jijini Posta, ambapo ilikuwa ni kampeni ya usafi na nimeizungumzia tayari katika channel yetu. Nadhani utakuwa unafahamu kama uko karibu na channel yetu, basi obviously utaona kabisa kwamba tulishaizungumzia. Kwa hiyo hiki kitu sio kigeni kwako kwamba Harmonize na Alikiba wamepewa ubalozi wa usafi jijini Dar es Salaam kutoka serikalini chini ya usimamizi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla. So pia vile vile mbali na hayo, mtangazaji huyo ameongeza kuwa wawili hao hawana tofauti yoyote, wote wamekubali kufanya hivyo, lakini tu ni kwamba bali hawakuwahi kufanya kazi pamoja, japo alikuwepo Harmonize mwanzo WCB ndio walikuwa na tofauti naye. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini sio peji hiyo tu, peji ni nyingi. Peji nyingine wameandika kwamba mwana mitandao Batani Mwambe almaarufu kama Mwijaku ameweka wazi ujio wa kolabo kati ya Harmonize na Alikiba. Mwijaku ambaye pia ni mtangazaji wa Clouds FM amefunguka hayo leo kupitia katika kipindi cha asubuhi pale Clouds Media Group, Clouds FM, kipindi kinachofahamika kwa jina la Leo Tena, akieleza kwamba kolabo hiyo itafanyika kabla ya tarehe 4 mwezi ujao. Aidha, Mwijaku amebainisha kuwa wawili hawa wana tofauti yoyote, bali hawakuwahi tu kufanya kazi ya pamoja hapo zamani. So ni kwamba hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa hii itakuwa ni kitu cha kufurahisha watu wengi kwa sababu tunajua kabisa kwamba Alikiba na Mwijaku, sorry, Alikiba na Harmonize ni watu ambao wana mashabiki wengi sana hapa Tanzania. Kwa hiyo kama wao watafanya kazi pamoja itakuwa ni bonge moja la story. Kuna mtu mwingine anasema kwa comment zimekuwa ni nyingi obviously kuhusiana na hiyo mada. Comment zimekuwa ni nyingi sana. Kwa mfano kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana hiyo, huyu hapa anaitwa Kiss the Hardest amesema kwamba bwana hiyo collab ndio itakuwa collab pekee iliyoshiba majungu kuwahi kutokea tangu nchi yetu kupata uhuru. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana mnajua Mwijaku anaungaunga maneno. Kasikia wapi hayo? Yani wamchunguze vizuri na yeye pia anakula unga sio bure. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mwagambo Mariamu ameandika kwamba bwana wewe naye mnamwamini kweli Mwijaku? Alikiba hawezi fanya collab na Harmonize. Kuna mtu mwingine anasema bwana naye simulizi za Mwijaku ni za uongo. Kuna mwingine anasema bwana Mwijaku mpumbavu anatafuta ugali hapo hana lolote. So ni kwamba of course hizi habari bwana zimetoka kwenye chanzo ambapo chanzo chenyewe ni Mwijaku. Sasa hatuna uhakika, lakini all in all tunasikilizia labda kuna kitu kitafuata baada ya Mwijaku kuzungumza haya. Na vitu vingi sana huaga vinaanzwaga hivi hivi, wanasema kwamba lisemwalo lipo, kama lipo, kama halipo laja. Hebu tusikilizie nini kitatokea, na sisi pia tutakuwa karibu na hii situation, tutakuwa tukikujulisha kwa kila kitu ambacho kitatokea. Kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.